Bwana Fuse, hii ni Fuse Tech na leo tunakuja kufanya unboxing. Nina bidhaa mbili ambazo naziongeza kwenye studio, lakini pia ningependa kushare na nyinyi ili mpate kufahamu. Ya kwanza tuanze na hii hapa. Hii kwa ambao ni wazoefu wanajua kuna tripod aina tofauti tofauti. Kuna hizi za kwetu ambazo ndo wote tunatumia za Kariakoo, za bei ya kawaida, it gets the job done. Lakini ukitaka kuelevate kidogo, kuna iFootage ambao wana monopod ambayo pia ina act kama tripod. Zote nitakuja kukuelezea na nitakuonesha practically faida yake. Hii hapa ni Cobra 3 A180 180T, bonge moja ya monopod tripod. Nitakuja kuiunbox. This is the first one. Ila tuna this baby. This baby wengi tunaifahamu DJI. DJI wana Osmo Pocket 3, lakini recently wametoa 4 na wamekuja wametoa 4 Pro. Mpinzani mkubwa wa DJI ni Insta360. Sasa Insta360 amekuja amekopi DJI Osmo Pocket 4 Pro ambayo yenye dual lens, na yeye amekuja na Insta360 Luna Ultra ambayo na yenyewe kama unavyoona ina lens mbili. Ila hii kwa nini nimechagua Insta360 Luna Ultra over a brand ambayo imekuwa established kwa muda mrefu ambayo ni DJI Osmo Pocket 4 Pro? Inabidi nikufungulie, nikuoneshe kilichomo humu ndani ndo utaelewa. Ila hii ni bonge moja ya equipment kwa content creators. Yani nakushaurini sana, sasa hivi we are moving past cameras unless unajua unafanya VTC au unafanya vitu ambavyo ni top end. Sasa hivi simu is more than enough. Inapiga 4K, zinapiga 8K, 30 frames per second, 60, zingine zinaenda mpaka 120 and above. Tech imeendelea sana. This is the future, ndo tunapoendelea. Tunapiga mobile photography, ina accessories zake, lakini leo tuko kwenye Insta360 Luna. Let's unbox this. Alafu mnipe maoni yako. Kama najua wengi sana nishakutana nao wana DJI Osmo Pocket 3 au Pocket 4, hata SNS Sky Planet kanunua DJI Osmo Pocket 4. Let's see hichi ina nini cha tofauti kulinganisha na established brand kama DJI Osmo Pocket 4. Let's unbox this. Insta360 Luna. So kwenye Creators Bundle ukinunua unapata, unaikuta yenyewe extra battery, wind muff, stand, Insta360 mic. Hii nitakuja kuifanyia review. I check this filter. So this is our guy. Bismillah. Okay. Looks premium. Hapa ndo lock, kwa hiyo aha, ukifanya hivyo then ina spring, ndo maana ukibonyeza inaachia. So this is the guy, mic. Sehemu ya kuweka memory card hapa. Okay. I believe sehemu ya kuchajia. Mimi sijai kuitumia hii, kwa hiyo I don't know how you flip it over. Aha. That's how you flip it. English. Get started. Fast ishaanza kuna nini? Okay, kwa hiyo kuna joystick hapa. Kita kuizungusha hii. Double press.
Swipe up to shoot, shooting parameters. Okay, shooting parameters. Kwa hiyo 4K mimi napenda kwa sababu ya action nitaipa 50. Okay, inaenda mpaka 4K up to 120. Ukiingia 8K inaishia 30. So mimi I'll go to 4K alafu nitaipa 50. Sawa. Aspect ratio 16, sawa. Nachagua nataka landscape au portrait. This is an unboxing, sio tutorial. Ila kabla sijahama, this is the magic part. Unaweza ukatoa hii alafu hii ikaendelea kufanya inachokifanya. And nitakuja kuambia siri nyingine ya hii. Kwa hiyo kwa solo content creator hii inakufaa sana. Nitakuja kufanya tutorial. This is not a tutorial, this is just an unboxing. Na inashika vizuri. Pap. Kwa hiyo unakuja pap, unaona viji. So hakuna cha ajabu ambacho tumekifanya. How do I switch this off? Okay. Hii ni extra battery. Nataka kuongeza juice. Sasa ni extra battery ambayo inakuja hapa. Ikisha click hii imeshika vizuri. Kwa hiyo na extra battery, lakini unaweza ukachomeka screw ukai mount. Kwa hiyo hii unaweza kuwa unatembea nayo as it is. Hichi ni kimguu chake. Ukitaka kuweka kwenye meza unachomeka hii unaweka. Nothing special here. Nimeagiza nyingine tofauti. Hii mic hii, okay, kabla tujaingia kwenye mic, kuna filter hii hapa, kuna cable, lanyard. Okay, tutakuja kutumia. Of course hii ni wanaita dead cat au wind muffler. Sasa hii mic hii nakuja kuifanyia unboxing yake, tutakuja kuifanyia tutorial yake peke yake. Hii ndo Insta360 Mic Pro. Tutakuja kuifanyia tutorial yake na review yake, ila ni kubwa ukilinganisha na DJI. Hii inakuja kwenye creator bundle and hiyo ni filter yake. iFootage ni moja ya kampuni bora kabisa za kutengeneza tripods. Hii ni model ya Cobra 3 A180T. So ngoja tuangalie yaliyomo yamo. Mimi nimenunua tripod nyingi sana, ila hii nyingi zinakuja na begi yake, ila quality ya hii ni tofauti na zingine. Unaona baadhi ya tripod ambazo tunanunua Kariakoo ndo mfuko wake ambao unakuja kama hivi. Unaona eh? Lakini this feels very premium. Alafu box inaifanya inaonekana kubwa lakini inaonekana ndogo. Na napenda hii red accent, ni rahisi kuinotice popote. Hapa kuna kamfuko, sijui kwa kuwekea nini kwa kweli. Push out, huku inakuelekeza sehemu ya kupush out. Kwa hiyo hapa hii inakwambia push out. Okay. Kichwa kinaingia huku. Alafu hii ni padded bag. Padded bag ni begi ambayo imewekewa sponge. So we're not here for the bag. The usual warranty, Sijui ni kitu gani, iFootage, Cobra 2 quick release mount. Mimi sijawahi kutumia hii kitu, kwa hiyo ndo mara ya kwanza hapa tunajifunza wote pamoja. Kwambia push. Ziko strong. Hapa monopod. Aha. So ukitaka ku release is very simple. Hii unasukuma tu chini. Kwa hiyo mguu mwamba huyu hapa. Kwa hiyo inakwambia release. Hii. Aha. Kwa hiyo this is very simple. Unafungua, una adjust, unafunga. I say, gabana. Guys, maona jinsi ilivyo refu. Tap. Kwa hiyo okay. Sasa hivi nimeelewa kwa sababu it was the first time. Ukivuta chini una release. Ukitaka kurudisha, tunajifunza pamoja wana Fuse. Hapo umelock. Alafu iko very steady. Aha, hii inakuja hapa juu. Quick release. Aha. Okay. Sasa hapa nimeelewa. Kwa hiyo kwa ufupi, let's say unapiga mishe zako, umeunga hapa, unapiga kazi. Kwa hiyo it's quick release. Ukibonyeza chini unachomoa. Pap, unabakia na hii. So let's say unapiga kazi juu, unataka kuchomoa kamera mara moja uchomoke. Una press tu chini, pap, unaibeba kamera unaondoka nayo. Ukimaliza unachomeka. Guys, my first impression, if you want a professional, a top-notch tripod, nakushauri uchukue hii. Ni quick release, ukifungua pap, unafungua, unaiadjust, unafunga. Hapo tayari. Pap. Same thing pap. I think this will be my go-to. Alafu sio hiyo tu, ina advantage moja. Kwa hiyo hapa pap, ina advantage moja. Okay, unaweza ukai shot yote unayotaka, bali unaweza ukaifanya mpaka 180. Kwa hiyo let's say hapa mimi nataka kuweka kamera ni shoot hivi, napata mpaka 180. Nikifunga pap, unaifungua pap, unarudi unapotaka. And ukitaka ku release pap, chini unatoa, unatoa shamba. Hii hiyo nani? Ukitaka kukunja push. So ukitaka kukunja miguu yako unabonyeza, unabonyeza, tripod yako imejikunja. I say hii ni very convenient. Huku hii sijajua ni ya nini, lakini nitaifuatilia nijue what is this for. Mtu akiniuliza is this a worthwhile investment, nitamwambia 100%. Alafu nairudisha kwenye begi.
Na sehemu yake ya kufunga pap. Hii hapa nairudisha ndani. Hii naiweka hapa na ilock. So tumefanya unboxing ya Insta360 Luna Ultra. Usichanganye, kuna Luna ya kawaida na Ultra. This is Ultra Creators Bundle. Lakini this big bad boy iFootage Cobra 3, bonge moja ya tripod ambayo ina act kama monopod ambayo ni quick release. Kwenye unboxing nimekuonesha. So these are new additions kwenye Fuse Studio. Tuna lengo la kuzidi kuboresha Fuse Studio. Sasa stage inayofuatia, this was simply unboxing. Tulikuwa tuna unbox tuangalie kipi kilichopo na tuone the feel and look ya bidhaa ambazo zipo, kwa sababu hii this is a new one in the market. Sijui kama kuna mtu ambaye tayari Bongo ameshaanza kuitumia, lakini as far as I know, sisi ndo tunaifanyia the first real unboxing na tutorial yake inakuja soon. Na same with this, tutakuja kuonesha matumizi yake, lakini hii sijaitumia, kwa hiyo sijui, ila look and feel ya hii tripod imeniimpress sana. So kuanzia begi padded, very well made, tripod yenyewe. So this will be my next favorite monopod tripod, and kwa sababu it's a transformer, it will be transforming, and this will be doing a lot of content for Fuse Studio pamoja na Fuse Adventure. So what's next? Tutaifanyia in-depth review, tutaenda kuitumia tuone inatumikaje, ina perform vipi, nini maoni yako, tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255 na hii ni Fuse Tech.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764124124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer.
This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.